Wĩ mũndũ mũgo, we ũmenye wĩ mũndũ mũgo we. Ũgakĩgeria gacĩra kogo, ũgagĩtigana na ũhoro wa ma wa Ngai. Mũbango wa Caitani nĩ kũruta mũndũ thĩinĩ wa ma, thĩinĩ wa wĩtĩkio, age gwĩtĩkia Ngai, etĩkie maroho na mahinya mau. Na nĩkĩo na Jesu oririe, hĩndĩ ĩrĩa mũrũ wa mũndũ agacoka rĩ, nĩ agakora wĩtĩkio? Thĩinĩ wa Luka 8:18, tũgũtinda ũgĩthoma. Atakapokuja mwana wa Adamu atapata imani duniani? Ye? Rĩu Samueli wathiĩ thĩinĩ wa Biblia, Samueli ũrĩa warehirwo nĩ mũrogi ndarĩ Samueli. Ye? Nĩ Caitani waharakicire Saũlũ nĩgetha ore ona ũguo nĩguo thaa ici kũhana. Andũ marorĩra kũrĩ ago mecirĩtie atĩ mathĩna mao nĩ megũthira, na nĩ Caitani ũramaharakisha thĩinĩ wa ithirĩro rĩao mage wĩtĩkio kũrĩ ũhoro wa ma. Ya makorwo marĩ me muoyo, but spiritually they are dead. Yeah. Ũguo Biblia, the Bible is very plain. Ũhoro wĩgiĩ maroho, ũhoro wĩgiĩ communication medium, gũtirĩ mũndũ ndiuga nĩtũgũthoma tondũ rĩu mathaa makwa nĩ mathira. Na tondũ kisa kĩu kiuma kiu kisa kĩnene, tũtigũthoma kwa ihinda rĩa ũmũthĩ, tũtigathũkĩrie mwarimũ wa ũrathi mathaa make. We rĩ, we nĩ ũhenekete? Wĩyũrie kĩu. We rĩ, wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa kuma mũthenya wa ũmũthĩ angĩkorwo kũrĩ mwendwa waku ũmwe ũkaga na njĩra ya roho? Maheni ma mũico marĩa Caitani akahenia andũ namo, maheni ma mũico nĩ gũkorwo nĩ kũhũra mũhũri wa andũ marege ma endwa ao, makamaimagĩrĩra makĩmeraga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ũĩ nĩ ndakuire. Ĩĩ, ũhoro ũcio rĩ, ũhoro ũyũ rĩ, tiguo wa ma. Ũhoro wa ma nĩ ũyũ: andũ waga gũkorwo wĩna ũma thaa ici kũhĩtũkĩra kũrĩ kiugo kĩa Ngai ũhoro wĩgiĩ akuũ na connection ĩgiĩ akuũ, ndũngĩhota gwĩtiria maheni ma mũico, tondũ medium ĩrĩa Caitani arĩhũthĩra ya ĩ maheni ma mũico, Caitani ambĩrĩirie kũhenia mũndũ na ũhoro wĩgiĩ gĩkuũ, gũkua, na noyo arĩrigia nayo. Ũmenye kwĩna kĩndũ gĩtagwo the last controversy, the great controversy ya mũico, maheni ma mũico. Caitani akama crown na kũmahũra mũhũri na njĩra ya kũrehithia endwa aitũ arĩa manakua, nĩgetha kũhenia andũ arĩa me muoyo atĩ ũhoro ũcio ũraheanwo tiguo wa ma, niĩ nĩ ndakuire, na ũma nĩ ũyũ, andũ metĩkie akuũ, marege kiugo kĩa Ngai. We meditate upon that. Mũthenya wa rũciũ Ngai atũhe kamweke, nĩ tũgathiĩ na mbere na kũhutia ũhoro wĩgiĩ akuũ. Tũngiuga nĩ kwambia topic ya akuũ kuma haha nginya tũrĩkie mahunjio, no tũndirire na ũhoro wĩgiĩ ũhoro wa akuũ, hell. Mũthenya wa rũciũ nĩ tũkahutia ũhoro wĩgiĩ hell, Ngai atũteithia.
Ongoya, Yesu ni Bwana, nampenda Mwokozi kwa ajili ya wema wake na kwa ajili ya nguvu zake katika maisha yangu. Watumishi walikuwa wameomba, sasa ni kuendelea tu. Hebu nipe kabla ya kuanza, nipe Yeremia 6 mstari wake wa kwanza. Tuanze na hiyo. Yeremia 6 mstari wake wa kwanza.
Yeremia 6 mstari wa kwanza sema hivi: Kimbieni mpate kuwa salama.
Twende. 1:6.
1:6.
Yeah.
Yeremia 1:6.
Yeah.
Yeremia 1:6.
Twende.
Ndipo niliposema, ah, Bwana na Mungu, tazama, siwezi kusema maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana
6:1.
6:1.
6:1. Niseme na nani? 6:1.
Kimbieni mpate kuwa salama.
Kwani Biblia ni tofauti? Hebu soma tuone. Soma tuone kama itafikia hapo mahali nataka.
Enyi wana wa Benjamin, tokeni katika Yerusalemu, pigeni tarumbeta katika tokea.
Ni 6:1. Ni 6:10. Hebu soma 6:10 tuone.
6:10.
6:10.
Niseme na nani?
Ndio hiyo. Ndio hiyo. Sema.
Na kusuhudia wapate kusikia.
Sasa Biblia inasema hapo katika Yeremia, ama Mungu anaongea katika Yeremia, niseme na nani? Twende.
Tazama, sikio lao halikutahiriwa,
Niseme na nani apate kusikia? Sikio lao halikutahiriwa,
wala hawawezi kusikiliza.
Wala hawawezi kusikiliza.
Tazama, neno la Bwana limekuwa matukano kwao.
Kwa sababu neno la Bwana limekuwa matukano kwao. Sasa neno la Bwana likisomwa ama Biblia ikisomwa, ukisikia ni chungu, usione kama ni matukano kwako, maana Biblia inasema aje? Neno la Bwana limekuwa matukano kwao, Hawalifurahii.
kwao, hawalifurahii.
Sasa ukikosa kufurahia neno la Bwana ama Biblia vile inavyosomwa, inaonekana wewe haufurahii, maana limekuwa matukano Kwako.
kwao.
Twende.
Lakini nimejaa ghadhabu ya Bwana.
Sawa, hata fika tu hapo. Sasa kwa sababu ya masaa, rudi Ufunuo 17, tulikuwa tumesoma kufika 6, nikidhani tulikuwa tumeachia 6. Ufunuo 17.
Aya, Ufunuo 17:6.
Anzia 6.
Nikamwona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu.
Nikamuona huyu mwanamke, yani tuliona katika kitabu cha Waefeso 5, mwanamke ni kanisa na mnyama anasimamia ufalme. Sasa hakuna kanisa lingine duniani ambayo ndio president na ndio kiongozi wa kanisa.
Ndio.
Hata ukiweka kwa simu yako, yule anasimamia kanisa na ni president ni mmoja tu, ni Pope, na ni kanisa la Katoliki. Ndio.
Ndio.
Pale ni mfalme na ndio kiongozi wa Sasa ni mwanamke amekalia nini?
kanisa.
Mnyama. Maana ni kanisa na serikali. Sasa ili kanisa limelewa damu ya watakatifu. Soma.
Na kwa damu ya mashahidi wa Yesu.
Sasa imelewa kwa damu ya mashahidi wa Yesu.
Ndio.
Twende.
Nami nalipomwona nikastajabia.
Sasa Yohana alipoona alistajabia, maana imeua watakatifu na mashahidi wa Yesu. Sasa akastaajabu, yani akashangaa.
Ajabu kuu.
Twende.
Na yule malaika akaniambia.
Sasa yule malaika ambaye atapiga pigo la saba akamwambia aje? Ambaye ako na mapigo saba akamwambia aje?
Kwani kustajabu?
Kwa nini kustaajabu?
Nitakuambia siri ya mwanamke huyu.
Sasa huyu ama hili kanisa liko na siri. Sasa malaika akamwambia aje Yohana, nitakuambia siri ya mwanamke huyu, yani siri ya kanisa hili. Twende.
Na mnyama huyu.
Na mnyama huyu, yani huyu ni ufalme wa Kirumi.
Amchukuae.
Yani ule mfalme anayembeba. Tukisema Rumi sio Vatican peke yake. Rumi inatengenezwa na mataifa 10. Na hayo mataifa 10, acha tuyasome hapa vile yalikuwa yakiitwa Na vile saizi yanaitwa, maana nimeyanakili. Acha niyasome kwanza ndio tuendelee. Sasa ukisikia Rumi ni haya mataifa yalikuwa yanajulikana namna hivi kitambo. Yalikuwa taifa la kwanza lilikuwa linajulikana kama Frank, ndio France kwa saizi. Taifa la pili lilikuwa linajulikana kama Lombards, ndio Italy kwa saizi. Taifa la tatu linajulikana kama Visigoth, ndio Spain kwa saizi. Taifa la nne linajulikana kama Suevi, ambayo saizi ni Portugal. Taifa la tano linajulikana kama Alaman, ndio kwa saizi linajulikana kama German. Taifa la sita linajulikana kama Burgundians, ndio Switzerland kwa saizi. Taifa la saba linajulikana kama Anglo-Saxon, ndio saizi inaitwa Uingereza ama England. Sasa tuliona katika ile picha nimetoa hapa ya Danieli pembe ndogo. Sasa wakati ufalme wa upapa ulikuwa unaamka, uling'oa mataifa matatu ama pembe tatu kati ya hizi. Hizo tatu zilikuwa zinajulikana kama Heruli, Vados na Ostrogoths. Sasa hizo ndio ziliondolewa, zikabaki saba. Sasa hao saba ndio wanajiita G7. Ndio sasa hao wanajiita Ufaransa, Italia, Spain, Portugal, German, Switzerland na England. Ndio wanatengeneza nini? Roma. Twende.
Mwenye vile vichwa saba.
Sasa huyu, yani ule mnyama ambaye anamchukua huyu mwanamke, yani hii serikali ambayo kanisa inatawala. Twende.
Na zile pembe 10.
Na hizi pembe 10 ndio hao wafalme 10 ama hayo mataifa 10 ambayo nimeyataja.
Yule mnyama uliyemuona,
yule mnyama uliyemuona yule mnyama uliyemuona aliyekuwako
alikuwako, na hayuko, naye yu tayari kupanda kutoka kuzimu.
na hayuko, Sasa simama hapo kwanza. Sasa umeambiwa yule mnyama uliyemuona ambaye alikuwako naye hayuko. Sasa hii inamaanisha hivi, maana wakati General Mbatia alienda Vatican akamteka Pope Pius wa sita, akamchukua nyara, akampeleka mji unaitwa Istanbul ama Constantinople. Sasa baada ya miezi 18 Pope Pius wa sita alikufa. Ndio maana pale unasema inasema aje, yule mnyama uliyemwona ambaye alikuweko naye hayuko, aendelea. Sasa wakati amekufa ndio hayuko, ndio upapa ukakuwa umevunjika nguvu, umeisha nguvu. Twende.
Naye yu tayari kupanda kutoka kuzimu na kwenda kwenye uharibifu.
Sasa anapanda kutoka kuzimu. Anapanda mwaka gani? Maana alirudishiwa pale hekari hizo mali wanakaa hapo Vatican, sijui ni hekari 40 na kitu hivi. Arudishiwa mwaka wa elfu moja mia ngapi? Mia saba, 19, mwaka wa 1926 na tisa, na mtu anayeitwa Benito Mussolini, yule prime minister wa Italy, ndiye akamrudishia nini? Nguvu. Tukasikia anapanda kutoka kuzimuni. Twende.
Na hao wakao juu ya nchi.
Maana hii dunia ndio inaitwa kuzimu na hii dunia ndio inaitwa wapi? Jehanamu. Twende.
Na hao wakao juu ya nchi.
Sasa na watu wote ambao wanakaa juu ya nchi
wasioandikwa majina yao katika kitabu cha uzima.
Sasa kama jina lako halijaandikwa kwa kitabu cha uzima, ama watu wote ambao jina lao halijaandikwa kwa kitabu cha uzima, Twende.
Cha uzima. Tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu.
Tangu kuwekwa misingi ya hii dunia ama misingi ya ulimwengu.
Watastajabu wamuonapo yule mnyama.
Sasa watashangaa ama watastaajabu wanapomuona upapa ukiinuka tena.
Ya kwamba alikuwako, naye hayuko, naye atakuwako.
Twende. Ya kwamba alikuwako, naye hayuko, Naye atakuweko.
Hapo ndipo penye akili zenye hekima.
Sasa hapo ndio utumie akili ya hekima, sio hekima ya dunia. Hapo ndipo penye akili za hekima, hekima ya Mungu ndio uweze kutambua hii, maana ni siri.
Ndio. Ni siri, ndio.
Twende.
Vile vichwa saba ni mlima saba.
Sasa vile vichwa saba ni milima saba. Kama uko na simu na iko na bundles, hebu weka hivi City of Seven Hills itakuletea wapi? Vatican. Sasa hili kanisa limezungukwa na milima na tena ni hao wafalme saba ambao nimetaja hapa, England, Italy, Spain, hao wote ndio wanazunguka hii.
Milima saba wa sauna saba
Twende,
Milima saba anayokalia mwanamke huyu.
twende. Sasa hilo kanisa linakaliwa ama linazungukwa geographically na milima saba, na pia wanazungukwa na wafalme saba wanaongozwa na United Nation, Umoja wa Mataifa.
Ndio.
Twende.
Navyo ni wafalme saba,
Na hao ni wafalme saba.
Watano wamekwisha kuanguka.
Sasa hao wafalme saba ni hawa. Wa kwanza ilikuwa ni ufalme wa Babeli ambaye ni Nebukadneza. Wa pili ni Belshaza. Wa tatu ni Dario. Wa nne ni nani huyu? Wa nne ni kidhani Constantine. Alafu wa tano, hebu nisaidie huyu wa tano. Eh? Juu? Wa kwanza ni Nebukadneza. Wa pili ni Belshaza, Meda and Persia. Wa tatu ni Dario. Wa nne ni Alexander the Great. Nimempata huyo, ndio alikuwa ananipotea. Alafu watano ni Rumi. Alafu wa sita, maana wakati huu ufalme ulikuwa unapata jeraha mwaka wa 1788. Sasa huyu ndiye aliyechukua wakati Pope walikuwa washauawa. Sasa ni huyu Amerika ndiye alichukua. Weka kamba ya Biblia hapo, alafu uende Ufunuo 13 mstari wake wa 15. Sasa huyu ndiye aliyechukua, huyo ndio wa sita. Soma 13:11.
13:11.
Sasa huyu ndio mnyama wa sita, ni US. Sasa hiyo taifa ya Amerika, wakati upapa unaangushwa mwaka 1798, US ndiye alichukua akiwa mnyama wa sita. Twende.
Kisha nikaona mnyama mwingine
Sasa kisha nikaona mnyama mwingine
akipanda juu kutoka katika nchi.
Sasa ukisikia katika nchi, maana katika bahari ni mahali dunia yote, mahali kuna watu wengi, lakini ukisikia kutoka katika nchi ni mahali watu wachache. Sasa US hapo ndio mahali hiyo taifa ilifomiwa. Sasa huyu akachukua akawa wa sita, alafu wa saba ndio Umoja wa Mataifa, United Nation. Haya, soma.
Naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana kondoo.
Sijamaliza. Sasa huyu alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana kondoo. Hizi pembe mbili zinamaanisha hivi, maana taifa la Amerika limetengenezwa kwa misingi miwili, Republican na
Democratic,
yani dini kando na serikali kando. Ndio maana hizi pembe mbili. Soma.
Akanena kama joka.
Sasa hizi pembe mbili, yaani yeye ni mfano wa mwanakondoo, lakini ananena kama joka, yaani joka ni shetani.
Joka.
Sasa taifa la Amerika linanena kama linanena kama joka, linatumia nini?
Joka,
Twende.
Naye atumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza.
Sasa Amerika haitumii nguvu zake, inatumia nguvu za upapa. Na ukumbuke papa Hebu nenda, upapa umepewa nguvu na shetani, umepewa kiti na shetani. Rudia Ufunuo 13, anzia hapo juu,
Ngapi?
anzia 1 ama ni 3.
Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari
Sasa huu ni mnyama ametoka katika bahari. Sasa huu ni ufalme wa Kirumi ndio.
mwenye pembe 10
Sasa wenye pembe 10 na vichwa 7,
na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10,
na juu ya vichwa zake, pembe zake ana vilemba 10.
na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru.
Twende.
Na yule mnyama
Na yule mnyama huyu, twende,
niliyemuona alikuwa mfano wa chui,
alikuwa mfano wa chui.
na miguu yake alikuwa kama miguu ya dubu.
Hebu ruka mali na joka akampa kiti chake na nini hapo.
Ni hapa tu tukiendelea.
Haya, endelea.
Miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba.
Soma. Twende.
Yule joka akampa nguvu zake,
Sasa utawala wa Kirumi umepewa nguvu na joka, na joka tumeona pale ni shetani.
ndio, na kiti chake cha enzi
Twende. Sasa huu ufalme wa Kirumi ndio uko na kiti cha shetani hapa duniani. Upende usipende, Biblia imekauka. Twende.
na uwezo mwingi.
Sasa amepewa kiti na uwezo mingi.
Ndio.
Twende.
Nikaona kimoja cha vichwa vyake.
Sasa fika hapo. Rudi mahali ulikuwa unasoma pale 17.
Ufunuo 17
Sijui ulikuwa umefikia wapi. Haya, soma.
3. Akanichukua katika roho
Sasa akachukuliwa na Roho hata jangwani.
hata jangwani. Nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana. Naona kama hapa ndipo penye akili zenye hekima.
Hapo. Twende.
Vile vichwa 7 ni mlima 7.
Twende.
Wacha turuke 11. Wacha tuende 10. Navyo ni wafalme 7, watano wamekwisha kuanguka, na mmoja yupo na mwingine hajaja bado, naye atakapokuja amempasa kukaa muda mchache,
Twende. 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 Sasa wakati atakapokuja huyo mwingine, imempasa kukaa muda mcha.
muda mchache.
Twende.
Na yule mnyama aliyekuwako
Sasa yule mnyama aliyekuwako
na hayuko,
na hayuko, yaani upapa ambao ulikuweko na ukaangamizwa. Na unajua upapa ndio umefungua Uislamu. Kama hujajua utajua hivyo. Na sasa wale ndio walitumika kufanya nini? Kuuangusha. Twende.
yeye ndiye wanane.
Sasa upapa ndio wanane, hakuna ufalme mwingine.
Hakuna
Sasa wakati sasa umerudi, sasa ndio yeye ndio wanane. Si unaona ni yule aliyekuweko ambaye hayuko. Sasa yeye ndio wanane.
wanane.
Twende.
Naye ni mmoja wa wale 7.
Sasa yeye, yani upapa ni mmoja wa ule ufalme wale saba.
Ndio,
Ndio unaona Vatican iko ndani ya Rome.
ndio.
Twende.
Naye aenenda kwenye uharibifu.
Sasa upapa unaenda kwenye uharibifu wa kuharibu dunia.
Ndio, ndio.
Tembea.
Na zile pembe 10 ulizoziona
Na zile pembe 10 ulizoziona ni wafalme 10, maana Biblia inajitafsiri yenyewe.
ni wafalme 10, 10 yenyewe, ambao hawajapokea ufalme bado,
Twende. Sasa kuna, unaona baada ya kutoka sasa tuko hapa, kuna wafalme 10 hawajapokea mamlaka bado, watapokea saa moja na upapa.
bado. Ndio, ndio.
Wakati upapa unarudishiwa nguvu kamili, ndio hao wafalme 10 wanarudishiwa. Kama uko na simu yako, ingia kwa simu, ingia na uko na data, weka hivi New World Order 10 Kingdom Club of Rome, itakuletea mapu ya dunia iligawa 1995. Kenya ndio karibu ya 8 hapo.
Kenya 800.
Ndio itatawala nusu ya Afrika. Nusu ya Afrika inatawaliwa na Egypt. Kama uko na simu andika tu hivyo, New World Order, Club of Rome, 10 Kingdom. Haya. Sasa mtumishi, naomba utanisomea King James. Somee King James za PS 83. Nisomee PS 83, Zaburi 83, anzia 1 afika 2. Hao wafalme 10. Hapo itapiga kelele. Wacha asome Zaburi 83 mstari wake ni wa kwanza hadi wa pili. Ilionekana kitambo, maana Mungu anasema aje? Yeye ni Mungu, anajua mwisho tokea mwanzo. Sasa iliandikwa kitambo, ni wao usomangi ama ni wao uangaliagi?
Psalms, Zaburi.
Soma Zaburi 83 mstari wa kwanza hadi wa pili.
Aya, naam, inasema
Maana Kiswahili wanaharibu, wanasema vichwa.
keep not thou silence, O God, hold not thy peace, and be not still, O God.
Twende, twende, twende. Sawa.
For lo, thine enemies make to a tumult,
Maadui wako wanakusanyika,
and they that hate thee have lifted up thy head.
wale wakuchukiao wanakiinua kichwa kimoja.
They have taken crafty counsels against thy people.
Hatafika hapo. Sasa msomaji, soma Zaburi 2. Zaburi 2. Soma Zaburi 2. Tusomee Zaburi 2. Hizi vitu zote unaona hizi picha zinaweka hapo zina maana, na kama hazingekuwa na maana haungewekewa kwa Biblia. Ina maana hivi uelewe, ndio usije ukaanguka kwa mtego. Uelewe. Soma Zaburi 2:2. Alafu nitakuuliza swali. Mnasema wafalme wamechaguliwa na Mungu. Alafu wacha usomewe Biblia. Umesikia ile ya kwanza. Sasa kama wamechaguliwa na Mungu, haya soma Biblia.
Zaburi 2:2.
Soma.
Wafalme wa dunia wanajipanga
Wafalme wa dunia wanajipanga. Wanajipangia wapi? Unaona mikutano yote, COP sijui wapi, sijui nini, wote wanajipangia kwa United Nation.
ndio,
Ndio wanajipanga. Wanajipanga kufanya nini?
na wakuu wanafanya shauri pamoja
Na wakuu wa dunia wanafanya shauri pamoja juu ya Bwana.
juu ya Bwana
Wanafanya shauri na wanajipanga juu ya Bwana
na juu ya masihi wake,
na juu ya Masia wake. Yaani wanajipanga, wanafanya shauri juu ya Mungu na Yesu. Kwa nini?
na tuvipasue vifungo vyao,
Sasa haya hivi kaa wanakaa ni vya kufanya nini? Kuna, hebu endelea vizuri.
na tuzipasue vifungo vyao. Au wafalme wa dunia wanajipanga na wakuu wanafanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya masihi wake,
Ehe. Twende. Twende. Twende.
na tuzipasue vifungo vyao.
Mesha. Sawa, hata fika tu hapo. Sasa hao wakati wanakaa wakipanga. Sasa wanapanga kuleta sheria mpya duniani, New World Order. Hebu enda New World Order uone ni nini wameweka hapo ama ni nini inakuja hapo. Ni sheria mpya wanaweka. Hii sauti unaisikia, labda hautaisikia huko mbele, maana vitu kama hizi zinaenda kuwekwa nini? Msumari. Maana inasema kila dini ama kila dhehebu, iwe Muhindi, iwe Mbudha, iwe Freemason, iwe nini, wote ati tunaabudu Mungu mmoja.
Mungu moja,
Hakuna kitu kama hiyo. Yule Mungu ametumba ni mmoja, lakini hatuabudu Mungu mmoja. Si tunaabudu Mungu mmoja, ni Baba, na ako na mwanawe na ako na Roho wake. Kuna wengine wanaabudu Mungu ni
Mungu ni watatu.
Sasa hao ni ile Imetolewa wapi? Kuanzia kwa Nimrodi, imetolewa Misri. Sasa ndio miungu watatu. Sasa inasema Biblia na Quran ati ni kitu
Kitu moja.
Kwanza iko hapo, hebu itoe. Hakuna vile Biblia na Quran itakuwa kitu moja. Fungua hiyo Quran 70 what? 72 hivi. Hivi. Napeleka hivi 72. Wacha isomwe hapo. Alafu wewe utaniambia, ukitumia tu masikio yako vizuri, utaniambia kama Biblia na hiyo inapelekana. Hujapata 72?
Angalia hapo. Anzia tu mahali imeanzia moja hapo. Sasa peleka hivi. Mahali tu ya kwanza huku. Mahali imeanzia tu bado. Utaangalia hapo. Ndio hiyo.
Anza mstari wa kwanza. Sasa sikiza hapo. Sasa mtu asimame akuambie Quran na Biblia ama kitabu cha Buddha na Biblia ni kitu moja, utakuwa umeogeshwa kabisa. Hebu soma.
Hii ni kitabu ya Quran ya Waislamu wanasomea kwa msikiti. Inasema hivi mstari ya kwanza.
Soma.
Sema.
Sasa Quran inasema hivi. Quran inaitwa Suratul Jin, yaani sura ya majini. Kwanza tu hiyo peke yake itakuogopesha. Sura ya maji Alafu anasema ni sawa na Biblia.
ya majini.
Sasa inasema hivi, sema.
Imefunuliwa kwangu ya kuwa.
Sasa ilifunuliwa kwa Muhammad ya kuwa
kundi moja la majini,
kundi moja la majini lilisikiliza hiyo Qurani.
lilisikiliza
Kaa chini wewe.
Na likasema, hakika sisi tumesikia Qurani ya ajabu.
Na likasema, Sasa majini ilisikiliza Qurani ikasema imesikiliza Qurani ya ajabu.
Qurani ya ajabu.
Alafu niambie ni kitabu ya Mungu. Weka kando, rudia, turudi kwa Biblia tu. Rudi mahali ulikuwa unasoma hapo.
Ilikuwa kitabu
Ufunuo tu 17 hii. Hatujamalizana nayo.
Ufunuo 17 mstari wa 12.
Twende.
Na zile pembe 10 ulizoziona,
na zile pembe 10 ulizoziona
ni wafalme 10 ambao hawajapokea ufalme bado.
Twende.
Lakini wapokea mamlaka kama wafalme muda wa saa moja pamoja na yule mnyama.
Watapokea hizi 10 kingdom zile umeona zimegawa. Kwa hiyo kama umeingia kwa simu umeziona tayari. Sasa watapokea mamlaka wakati upapa utainuliwa kurudishiwa nguvu wakati New World Order itapita ama sheria mpya ya dunia itapita, ndio watakuwa wamerudishia Pope kiti ambayo walipokonywa mwaka 1798.
yake, chake
Sasa ndio jeraha litakuwa limepona.
Ndio.
Sasa hao wafalme 10 watatawala pamoja naye muda wa saa moja. Hiyo saa moja ina maana yake, kuna hesabu unaipiga ndio utaelewa ni kipindi kipi. Twende.
Hawa wana shauri moja.
Sasa hawa wafalme wa dunia unaona wakizunguka COP sijui 20 ngapi, climate change sijui nini, wanashauri tu Soma, ni shauri gani hiyo?
moja. Nao wampa yule mnyama nguvu zao.
Sasa hawa wafalme wote wa dunia wanashauri moja, kurudishia Pope nguvu Twende.
zake Na mamlaka yao.
Sasa mamlaka yao.
Hawa watafanya vita na mwanakondoo.
Sasa hawa wafalme wa dunia watafanya vita na mwanakondoo. Mwanakondoo ni nani?
Yesu.
Na mwanakondoo atawashinda.
Mwana-kondoo atawashinda, Yesu atawashi.
Atawashinda.
Twende.
Kwa maana yeye ni Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme, na hao walio pamoja naye
Tembea. Twende. Sasa wale wanamfuata Yesu ndio unasikia wale walio pamoja naye
ndio walioitwa na wateule
ndio walioitwa wateule.
na wateule na waaminifu.
Twende.
Kisa akaniambia yale maji uliyoyaona
Twende. Sasa yale maji ambayo huu mnyama alitoka ndani ni nini?
hapo aketipo yule kahaba
Sasa hapo aketipo yule kahaba,
ni jamaa na makutano na mataifa na lugha.
Kumbe yale maji ni jamaa, mataifa na lugha.
Ndio.
Twende.
Na zile pembe 10 ulizoziona
Na hizi pembe 10 ulizoziona na huyu mnyama,
na huyo mnyama, hao watamchukia yule kahaba, nao watafanya kuwa ukiwa na nchi.
tembea. Twende.
Watamla nyama yake,
Soma.
Watamteketeza kabisa kwa moto.
Twende.
Maana Mungu ametia mioyoni mwao kufanya shauri lake.
Sasa Mungu ametia mioyoni mwao hao wafalme kufanya nini?
Shauri lake.
Tembea.
Na kufanya shauri moja.
Twende.
Na kumpa yule mnyama ufalme wao.
Twende.
Hata maneno ya Mungu yatimizwe.
Hata maneno ya Mungu Sasa ole wako.
yatimizwe.
Nisikia hapa juzi yule aliyekuwa former president alisema Pope Francis wakati alikuja hapa alimfukuza kwa ofisi yake. Akasema president mwingine amekuja akanifukuza kwa ofisi ya
ofisi yangu.
Sasa maana unasikia kanisa na serikali.
Ndio.
Sasa ni mtu yani amechukua ako na nini mbili? Ako na cheo mbili. Yeye ndio president na yeye ndio mkubwa wa Kanisa zote, sio Catholic peke yake.
kanisa.
Catholic mean universal. Catholic sio jina ya Kiswahili wala Kizungu. Catholic ni jina ya Kigiriki meaning universal. Sasa kanisa zote hizi mnaenda Jumapili, si ati tunaonea. Mungu ako na watu wake huko, ndiye anasema tokeni huko watu wangu, maana hii iko na mapigo. Ukisoma kitabu cha Ufunuo 18 mstari wa 4, watu wake watoke huko, maana kuna watu wa Mungu katika Islamu, kuna watu wa Mungu katika madhehebu haya yote. Hawajajua ukweli wa Biblia, maana wamefichwa, hawawezi somewa hii. Sasa watoke huko. Hebu endelea.
Na yule mwanamke uliyemuona.
Sasa yule mwanamke uliyemwona, yani hili ni kanisa na ana kikombe. Maana ya kikombe ni mafundisho, yani doctrine. Maana Yesu anasema pale namna gani? Hebu soma hapo kwanza ndio tutaelezea maana ya kikombe. Hiki makanisa yote ya Jumapili yako chini ya huyu. Yeye anaongoza, inaitwa WCC, World Council of Churches. Yeye ndio chairman. Alama yake ni msalaba na Jumapili. Ingia kwa catechism uangalie hiyo catechism, sio hii, sio hii, ni ile ya Kizungu.
Iko hapa.
Wanasema hivi, Sunday is our mark of authority. Church is above the law, the Bible. Wanasema wao ndio wamebadilika.
Wamebadilisha.
Sasa wanasema kama Waprotestanti wanafuata Biblia waende nini? Sabato, siku ya Jumamosi. Kwa vile wanaenda Jumapili wanatii mamlaka ya kanisa Katoliki. Tafuta, ingia tu kwa mtandao Catholic, hizo catechism. Ukisoma utazipata. Ni vile projector ilikataa kazi, lakini tungeweka hapa mjionee. Haya, soma.
Na yule mnyama uliyemwona ni mji yule mkubwa.
Sasa huu mnyama uliyemuona ni mji ule mkubwa. Kwa mfano kama hapa Kenya. Sasa mji mkubwa wa Kenya unaitwa, tuseme unaitwa Nairobi.
Ndio.
Twende.
Wenye ufalme juu ya wafalme wa nchi.
Sasa huo mji Vatican ndio uko na mamlaka juu ya wafalme wote wa dunia.
Ndio.
Sasa wote mapresident wote Wako chini ya nani?
Ya ule mnyama.
Wako chini ya hapo, wako chini ya Rome, ya Pope. Ndio Biblia inasema hivyo. Ule mji ambao uko na mamlaka juu ya wafalme wote wa nini?
Wa dunia.
Wa nchi.
Ndio.
Sasa wote mapresident wote wako chini yake. Ndio maana pale Pope yeye ni president. Sasa Ruto hapa ni president. Ofisi yake ni State House. Mama Samia Suluhu ofisi yake ni State House. Mapresident wote wako na State House. State House ya Pope iko wapi? Ni kanisa. Hapo ndio inafaa uvute area. Yeye hilo ni kanisa na ndio State House. Yeye ndio president na yeye ndio mkubwa wa Sasa mwanamke na mnyama, yani kanisa na serikali.
kanisa.
Sasa wafalme wote wa dunia wako chini yake. Twende.
Niendelee 18.
18, malizia 18.
Baada ya hayo naliona malaika mwingine
Baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni, Mwenye mamlaka kuu.
akishuka kutoka mbinguni, mwenye mamlaka kuu.
Umemalizia hiyo 17?
Hiyo imeisha.
Hiyo fika tu hapo. Nilikuwa nafikiri unasoma mstari wa 18. Sasa wacha tuone kikombe. Nenda Wakorintho wa kwanza mstari wake wa 10, Wakorintho wa kwanza 11:23. Tuone kikombe. Si huyu anakona kikombe, maana akona kikombe na kimejaa usharati wake na kimejaa damu ya watakatifu.
Watakatifu.
Maana ameua kanisa, liliua mitume, likaua manabii. Sasa iko na damu ya watakatifu. Na ndio unaona amekwambia huyu mwanamke amevaa nguo ya red na purple. Ndio unaona wanavaanga nguo za red na za purple. Na utu tukofia tunaitwa fish mitre ama dagon. Hiyo dagon ni Kimisri. Wale wa Misri dagon ni samaki. Ndio unaona wanavaa tukofia tunakaa hivi mdomo ya samaki, inaitwa dagon ama fish mitre. Huyo ni high priest wa wapagani, ndio alikuwa anavaa hizo. Ndio alikuwa anavaa hizo. Na hilo kanisa St. Peter Square kumejengwa round. Kuna kakitu hapo katikati kinaitwa Stella. Hako kakitu kalitolewa Misri. Hapo katikati. Kwa hiyo kanisa, kwa hiyo nini imejengwa round. Hako kakitu kako hapo katikati kametolewa Misri. Twende Wakorintho wa kwanza 11 mstari wake wa 23.
Wakorintho
Hebu soma tuone, kama sio 23 utaenda 26.
20.
Soma.
Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana
Twende.
niliyowapa ninyi, ya kuwa Bwana Yesu
Twende. Hebu enda 26 mpaka 27.
26. Maana kila
Wakorintho wa kwanza
Wakorintho wa kwanza mstari ni 11
26.
26.
Soma.
Maana kila mulapo
Sasa maana kila mlapo
mkate huu,
mkate ni neno la Mungu,
na kukinywea kikombe hiki.
na kukinywea Sasa na kukinywea kikombe hiki, hicho ni kikombe ambacho Yesu anafanya nini? Anapeana, yani doctrine ama mafundisho ya Yesu. Kwa hivyo vikombe ni viwili. Huyu mwanamke ama hili kanisa liko na kikombe na Yesu ako na kikombe. Maana hayo ni doctrine ya Yesu na hii ni doctrine ya kanisa, yani mafunzo ya mwanadamu, wanadamu ama mwanadamu. Ndio unaona mwanadamu inasema majina ya makufuru. Mwanadamu anajiita majina ya Mungu. Mwanadamu anajifananisha na Mungu. Soma hiyo kwanza alafu tuende. Sasa na ilisema huyu ni mwanamke ama Babeli mkuu, mama wa makahaba. Na ukitaka kujua tabia, yani tabia ya watoto unaangalia kwa mama. Sasa ikiwa dhehebu lako linafata mafundisho ya Katoliki, hapa ni mtoto wa ha. Sasa soma hapo alafu kwanza tutambue hiyo majina. Ikiwa jina kanisa lako ama dhehebu lako linajiita hayo majina, ujue ni mtoto wa ha. Makanisa ni mawili tu, Ama njia ni mbili tu. Soma.
Na kukinywea kikombe hiki,
Na kukinywa kikombe hiki
mwaitangaza mauti ya Bwana
na uitangaza mauti ya Bwana Sawa, fika hapo.
hata ajapo.
Hebu weka paza mic kwa mtumishi. Hebu nisomee Zaburi 103. 103 mstari wa 19. Inasema aje? Majina ya makufuru. Maana ukitumia majina ya Mungu, ukitumia majina ya Mungu, wewe unakufuru ama wewe unamtusi Mungu. Maana Mungu anasema katika kitabu cha Isaia 48 mstari wa 11, hata mpa mtu utukufu wake, majina yake hawezi kumpa mtu. Na mtu baba na Mungu anaitwa Baba Mtakatifu. Hebu sikia jina lingine la Baba la Mungu.
Zaburi
Zaburi 103 mstari wa 19. Soma.
Psalms 103
103 verse 19.
Biblia inasema, The Lord hath prepared his throne in heavens, and his kingdom ruleth over all.
Iseme. Hapana. Hebu 104.
Ile inasema
Nataka ninio?
Holy Psalms 111
Yeah. 111 verse 9.
Verse 9.
Yeah.
Yeah, 111.
Sasa 111 verse 9.
Inasema,
Iseme.
He sent redemption unto his people.
He sent redemption his people. Ametuma ukombozi kwa watu wake.
He hath commanded his covenant forever.
He has commanded his covenant forever. Ametuma ukombozi milele.
Holy and reverend
Holy and reverend. Kwa hivyo Mungu anaitwa holy and reverend. His name.
His name.
Na pale kwa Isaya 48:11 Mungu amesema hawezi kumpa mtu majina yake.
Wake.
Hawezi kumpa mtu utukufu wake. Alafu kuna wengine wanajiita ati archbishop. Kama uko na andiko kwa Biblia na wewe unajiita archbishop, kama uko na andiko kwa Biblia na wewe unajiita reverend, inakuruhusu ujiite reverend, inakuruhusu ujiite archbishop. Tuletee hapa, hata sisi tutachukua hayo majina tutumie. Kama uko na andiko, wewe ni archbishop, wewe ni reverend, tuletee hapa, hata sisi tutajiita hayo majina tukipata andiko. Hayo ni majina ya Mungu, ndio Biblia inaita kukufuru. Sasa wacha tuone Mungu ametupa majina yapi wale tunahubiri. Ni majina yapi ambayo ameruhusu tutumie? Ni majina yapi hayo? Hebu nenda Waefeso. Soma Waefeso. Soma Waefeso 4:11. Tuone kama jina la Reverend litapatikana hapo ama Archbishop litapatikana hapo. Sasa ukisoma Biblia unaambiwa hiyo ni SDA. Sasa kama hiyo Biblia yako inasoma hivyo na unasema ni SDA, tuletee hapa ukaandike yako vile unataka. Soma.
Waefeso 4:11.
Soma.
Naye alitoa wengine kuwa mitume,
Sasa Mungu alitoa wengine kuwa mitume, huyo ni wa kwanza.
na wengine kuwa manabii,
Wa pili kuwa manabii,
na wengine kuwa wainjilisti,
wengine kuwa wainjilisti,
na wengine kuwa wachungaji na walimu.
na wengine kuwa wachungaji Na walimu. Sasa mimi hapa najivunia kuitwa mwalimu.
Mwalimu. Ndio.
Sijivunii kuitwa Maana reverend ni jina la Mungu.
Reverend. La Mungu.
Archbishop ni jina la Mungu.
La Mungu.
Mungu ndiye anaitwa Archbishop, wewe uitwe bishop. Hebu nenda Timotheo wa kwanza. Timotheo wa kwanza 3 anzia 1. Uone kama Archbishop iko hapo. Alafu unasema Archbishop ndio unaenda kuombea mvua. Unatupea taabu. Maana sasa itanyesha iende na watu. Ama jua iwake iunguze. Maana mmechukua majina ya Mungu na Mungu amekataa. Twende, tupe vitu.
Ni neno la kuaminiwa mtu
Kwanza, masharti ya kwanza ni haya. Ni neno la kuaminiwa Mtu akitaka kazi ya askofu Anatamani kazi njema.
Mtu akitaka kazi ya askofu atamani kazi njema. Basi imempasa
Basi napasa askofu afanye nini?
Awe mtu asiyelaumika.
Awe mtu asiyelaumika. Askofu anapaswa kuwa mtu asiyelaumika. Twende.
Mume wa mke mmoja.
Mume wa mke mmoja, sio kuwa na wanawake 10 alafu unajiita askofu. Wewe ni wabandia.
Mwenye kiasi na busara.
Fika tu hapo. Ukisoma hiyo yote paka na mzee wa kanisa, masharti yako pale.
Ndio.
Nimebaki na dakika 5. Sawa, hizo dakika nimebaki nazo 5. Hebu kwanza nenda wa Filipi 2 mstari wa 4. Tuone kama hizi vitabu tunasoma, mara ni Qurani, mara ukituletea hapa hata kitabu ya Devil Worshippers si huwa tunasoma. Na sasa wacha niwaulize, kati ya mwanzilishi wa Devil Worshippers ama Freemason na Freemason, nani mkubwa? Msomaji, tuko pamoja? Kati ya mwanzilishi wa Freemason ama mwanzilishi wa Illuminati na Illuminati, nani mkubwa? Nani unafaa uogope?
Illuminati.
Hapana, sikiza swali. Mwanzilishi mwenye kuanzilisha Illuminati na Freemason na Freemason ni nani mkubwa ama unafaa uogope?
Ni mwanzilishi.
Mwenze kuanzisha, na tuko na ushahidi. Unajua Jesuit ndio wameanzisha Illuminati. Jesuit ndio wameanzisha Freemason. Jesuit ndio wameanzisha Uislamu. Sasa ogopa wao. Na Jesuit ni wanajeshi wa Pope. Kama hujajua hivyo, ndio unaona hiyo kanzu imeandikwa I H ni S. I H S. Nikidhani Mkatoliki anaelewa Jesuit ni nini, na kuna wengine hawaelewi. Sasa kwa simu yako tu hiyo, andika Jesuit alafu andike Oath of Jesuit, utaona hiyo vitu nakuambia hapo. Twende.
Wafilipi ngapi?
Nilikuwa nimekupa Wafilipi 2:4. Uone kama tunaruhusiwa na Biblia kusoma hizo vitabu zote ama ni. Hata wewe unaruhusiwa kuja chukua vitabu zile tunaamini hizi makaratasi. Weka na Biblia hapo uone inapelekana ama ipelekani. Kama ipelekani ama kama ndege mpya.
Wafilipi 2:4.
Wafilipi 2:4.
Kila mtu
Sasa sikiza Biblia inasema aje? Kila mtu
asiangalie mambo yake mwenyewe.
Asiangalie mambo yake mwenyewe tu,
bali kila mtu aangalie mambo ya mwingine.
Kila mtu aangalie mambo ya mwingine. Si ati unaangalia oh fulani amekula nini, fulani sijui amepita wapi. Sio hiyo. Ni hapa kwa vitabu. Maana watu wamekunywa mvinyo wa uongo wa shetani, yaani mafundisho ya uongo, doctrine za uongo kutoka hapa. Mystery Babylon hapa. Maana Babeli ni gate, gate Babel. Sasa ni gate. Wao ni kuwa naabudu nini? Miungu. Gate ya kwenda unaabudu Nimrod. Sasa huyu ndio Babeli wa mwisho. Na huyu anaelekeza watu kuzimu. Anaelekeza watu kuzimu.
Ndio.
Acha tusome andiko la mwisho. Maana ni mengi sasa hata hayawezi isha. Acha tusome andiko la
mwisho.
Hebu nisomee kale ka kitabu nilikupa. Page ngapi? Ni 50, 57 ama ni 50 ngapi?
58.
Maana nilikuwa nimekunja.
Ndio 58.
Inasema nini hiyo?
Aya, Maria mama wa kanisa.
Sasa inasema ati Maria ni mama wa
Wa kanisa.
Sasa ati Maria ni mama wa nini?
Wa kanisa.
Aya, soma.
Ni Papa Paul.
Sasa Papa Paul ama Pope Paul ndiye alisema Maria ni mama wa Makosa, kufuru kubwa sana.
kanisa.
Endelea.
Ndiye aliyemtangaza rasmi.
Sasa Pope ndiye aliyetangaza Maria kuwa mama wa
Bikira Maria kuwa ni mama wa kanisa.
Endelea.
Alifanya hivyo alipokuwa akiwazungumzia maaskofu waliokusanyika pamoja mjini Roma kwa ajili ya mtaguso mkuu wa pili.
Tembea. Twende. Twende.
Bikira Maria ni Eva mpya.
Sasa unaona hiyo? Sasa ati Pope Ndiye amesema Bikira Maria ni mama, ni Eva mpya.
Ndio.
Wewe unaona wakati Biblia inasema hivyo, tunawekelea ama ni vile Biblia inasema ndio uangalie usome? Ati Maria ndio Eva mpya. Ni wapi katika Biblia imesema Maria ndio Eve?
Hakuna.
Endelea.
Mama wa watu wote,
Kama Maria ni mama wa watu wako, ama wewe umepotea.
wake kwa waume, kwa vile
Twende. Soma.
ni mama wa Kristo.
Twende.
Kwa njia maalum ni mama wa viungo vya mwili wa Kristo, yaani kanisa.
Sasa hapo ni makosa. Hiyo ni makosa.
Makosa.
Hebu tuone Biblia inasema nini? Biblia inasema aje? Hebu nenda Wagalatia 4:26. Sijui kama ni hiyo. Maana Kristo ndio kanisa.
Wagalatia.
Nenda Warumi 12:5. Saa imesema ati yeye ndio viungo vya Vya mwili, si ndio?
Kanisa.
Yaani yeye ndio viungo vya mwili, yaani kanisa. Wacha tuone Biblia inasema aje.
Warumi 12:5.
Twende.
Vivyo hivyo, na sisi tulio wengi,
Vivyo hivyo na sisi tulio wengi tu mwili mmoja, yaani mwili Twende.
tu mwili mmoja, mmoja, Katika Kristo.
Katika Kristo tuko mwili mmoja katika sio katika Maria, katika Tembea na andiko.
Kristo, Kristo. Na viungo.
Sasa tuko mwili mmoja katika Kristo na viungo
kila mmoja kwa wenzake.
kila mmoja Twende.
Basi kwa kuwa tuna kalama zilizo mbalimbali.
Fika hapo. Kwa hivyo mwili ni sio Maria.
Ndio.
Na Maria sio viungo vya kanisa.
Ndio.
Ni
Ni Yesu.
Unaona vile maandiko yanapotoshwa?
Ndio.
Usiende kanisani ama usiende katika dhehebu ukaingia kimandazi mandazi. Unaaminishwa kile kitu hakiko.
Ndio.
Sasa unajua ukihubiri ukweli unaonekana
Kuna kama unawaingilia.
Hapana. Kama uko na kitabu chako umeandika ni sawa. Sasa sisi tunasoma Katoliki.
Kitabu yao.
Hivyo ndio imeandikwa. Sasa usikasirike ama usione vibaya.
Soma vitabu.
Soma vitabu tu, utaelewa tunasoma nini. Ni shilingi 400 tu. Ukienda bookshop ya Catholic, hiyo kitabu ni 450. Katekisimu ya maswali na maji Na kale kengine kanaitwa nini?
na majibu. Katabu kama hoya.
Katabu kama hoya. Ukinunua hiyo, jisomee, uweke Biblia hapa. Hata utakimbia siku hiyo asubuhi na mapema. Utakimbia mwenyewe bila mtu kukutoa hapo. Maana uchukue Biblia uweke hapo na uchukue hiyo kitabu uweke hapo. Na utakimbia. Nikidhani muda wangu umeisha na mambo ni mengi. Hata sijaguza namba, sijaguza jina. Maana jina ile wanatumia Vicarius Filii Dei. Hilo jina ndio 666. Namba 6 tutapiga kesho. Wanasema wao hiyo jina ni wanamrithi, yani wamechukua mamlaka ya Yesu hapa duniani. Ati ni mrithi wa mamlaka ya Kristo hapa duniani. Hao ndio wanawakilisha na hiyo Pontiff Maximus. Sasa hiyo Pontiff Maximus inamaanisha ngazi. Ati ngazi ya kuunganisha mbingu na nchi. Na Yesu ndio ngazi ya kuunganisha mbingu na nchi. Sasa maana hiyo jina Pontiff Maximus, tutasoma Biblia na tusome vitabu vyao. Bado tutasoma Biblia na tusome vitabu vyao. Utaona kile tunasema sio cha kubandikia ama sio cha kunini, ni vile vitu viko kwa vitabu. Maana wanasema ukitaka kumficha mtu kitu ama Mwafrika mfiche kwa vitabu, maana hasomi. Nitawaacha na Ufunuo 18 mstari wake wa 4. Nitawaacha na hiyo. Nitawaacha na Ufunuo 18 mstari wake wa 4.
Ufunuo 18 mstari wake wa 4.
Soma.
Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni.
Sasa huyu ni Yohana wa Ufunuo. Amesema aje? Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni.
Ndio.
Anasema aje?
Ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu.
Watu wa Mungu wako Islamu, watu wa Mungu wako Katoliki. Katoliki nimekuambia inafuruga makanisa yote. Hatujasoma vitabu vya makanisa, tuko na vitabu vya madhehebu viko hapa. Tukianza kusoma kila dhehebu inaunganika, inasubmit, inasema wanaamini kanisa moja, kanisa Katoliki.
Ndio.
Sasa wote wanaunganikia hapo. Sasa maandiko yanasema aje? Tokeni kwake enyi watu wangu. Kama wewe umesikia hii sauti, Biblia inasema aje? Yesu anasema hivi, tokeni kwake enyi watu Endelea.
wangu. Msishiriki dhambi zake,
Msishiriki dhambi za Katoliki,
wala msipokee mapigo yake.
Ako na mapigo ambayo ameandaliwa. Wakati Sodoma na Gomora waliandaliwa mapigo, walikuwa ni taifa mbili zimeshikana na ziko mpaka leo. Maandiko yanasema iliwekwa kwa ajili ya kutuonyesha, kwa ajili ya kutuonyesha.
Kutuonyesha.
Sasa wakati malaika walitumwa waende waangamize Sodoma na Gomora, wakaenda kwa Lutu, wakaambia Lutu hivi, aambie watu ama jamii yake kama kuna mtu anaweza atoke, maana watauangamiza mji. Wakati Lutu alikuwa anawaambia, malaika wanasema aje? Maandiko yanasema alionekana ni kama anacheza cheza kwao, akiona huyu ni mpumbavu haelewi kitu. Utatuona hivyo, lakini baadaye ndio utakuja kuelewa kama saa
imeisha.
Maandiko yanasema wakati Lutu alipotoka tu hivi, malaika walimuondosha Sodoma na Gomora. Kulinyesha mvua ya nini?
Ya moto.
Ya moto kutoka juu mbinguni. Wakati wa Nuhu waliambiwa 120 years, hiyo ni Mwanzo 6. Watu walikataa. Watu walifanya nini? Walikataa.
Walikataa.
Unajua saa hizi unaweza sema wale watu walikuwa wakati wa Nuhu ni wajinga, kuingia tu kwa safina wakakataa. Tutaona ujinga wako na wale wa kitambo umefika wapi? Maana saa hizi uko na Biblia, tuko na Biblia, tunasoma, tunaona kumbe pale palikuwa hivi pakawa hivi. Wale hawakukuwa na Biblia wakaona kulikuwa aje. Maandiko yanasema kama wangekuwa nayo wangefanya nini? Wangeliokoka. Hebu soma, malizia kusoma andiko tufunge.
Haya. Kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni,
Kwa maana dhambi zake zimefika hadi mbinguni.
na Mungu amekumbuka maovu yake.
Sasa Mungu amekumbuka maovu ya hii dini. Maana njia ni mbili, kanisa ni mbili tu, hakuna tatu. Tujaguza Ufunuo 12, maana kanisa la kwanza ni Ufunuo 12, kanisa la pili ni hii. Maana njia, yani dini, kwanza dini sio Kiswahili, wacha nikuambie. Dini ni Kiarabu, inatolewa kwa hiyo Kurani. Ni kama Jumamosi. Jumamosi sio Kiswahili, Jumamosi ni Kiarabu. Maana yake pumziko ama Sabbath. Ukitaka ushahidi kuja Korani iko hapa. Sio Kiswahili Jumamosi, Jumamosi ni Kiarabu. Dini sio Kiswahili, ni Kiarabu. Maana yake njia. Na Yesu anasema yeye ndio njia ya kweli na uzima. Halafu anasema njia ni mbili tu, nyembamba na njia gani? Pana. Hiyo pana inaenda wapi?
Jehanamu.
Jehanamu. Na ndio imebeba watu wengi.
Watu wengi. Hiyo haina mfinyano.
Wengi. Wengi, wengi, wengi. Njia nyembamba haina mfinyano. Watu wanaitekata. Maana shetani ameifanya dunia kuwa mbinguni ndogo. Umemaliza hiyo andiko?
Niende mstari wa 6.
Hapana.
Imeisha.
Wacha tufikie hapo. Sasa kama umesikia hii sauti, kama umesikia hii sauti, unaweza songa hapa. Kama unaogopa, maana maandiko yanasema yule atakayemwonea haya, usitarajie wewe naye Yesu akufanya nini? Akutambulishe kwa baba yake na mbele za malaika, akukiri, naye atakuonea ha? Sasa ni wewe mwenyewe utakayesimama, sio ndugu yako, sio pasta. Pasta hana mbingu ya kukupeleka. Fata Biblia. Mimi sina mbingu ya kukupeleka. Na Mungu hana haja na pesa zako, maana yeye ndio mwenye kila ki. Karibu mtumishi.
Asante mtumishi kwa kujaliwa na Roho Mtakatifu kufunua huu mnyama. Kwa maana Biblia inasema kwa nini Yesu hajarudi? Kwa maana hawa wanyama Hawajafunuliwa na makanisa. Hii unabii ya hawa wanyama hawajaeleweka kwa dunia. Ndivyo unaona Yesu amekaa bila kurudi mara ya pili. Sasa